Una kila sababu ya kufurahia kile ambacho nakwenda kukizungumza sasa hivi. Unakumbuka Disemba mwaka 2016, Rais Dr. John Pombe Magufuli alikutana na mkurugenzi wa masoko ya Afrika wa kampuni ya utengenezaji wa ndege ya Boeing ambayo makao yake makuu yapo nchini Marekani, Bwana Jim DeBoer katika Ikulu jijini Dar es Salaam. Na katika mkutano huo serikali ikasema kwamba imepanga kununua ndege aina ya Boeing 787-8 Dreamliner yenye uwezo wa kuchukua abiria 262 ambayo inatarajiwa kuwasili nchini humo Juni 2018. Now, good news ni kwamba ndege hiyo imekwisha oneshwa ndani. Hii hapa. Hii ndio ndege ya Air Tanzania aina ya Boeing 787-8 Dreamliner ambayo ni mali ya serikali, tayari ishalipiwa. Hii ni peji ya Twitter ya Payne Airport ambayo wanasema kwamba we report on the progress of technologically advanced jets such as the new 787 Dreamliner and the iconic 747-8. Kwa hiyo hawa wamejikita katika kuripoti maendeleo ya ndege za Dreamliner hizi za 787 ambapo wana followers 12.2. Ni page ambayo inaaminika, trusted, ambayo inakuwa inatoa habari za ndege mpya ambazo zinazinduliwa. Na hii page sasa siku ya Jumatano wameweka picha ya Air Tanzania ambapo wameandika Air Tanzania 787-8 line 719 at Boeing Everett Fuel Dock ikiwa inawekewa mafuta. Na hii Boeing Everett nimeangalia hapa katika Wikipedia, wanasema kwamba hii Boeing Everett Factory ni kiwanda kikubwa sana ambacho kipo Everett, Washington. Hapa ndipo ambapo ndege za Boeing huwa wanaziassemble, wanaziunganisha. Wanasema kwamba ipo kaskazini mashariki mwa Payne Field, na wanasema kwamba it is the largest building in the world by volume, na kwamba this is the factory where the wide body Boeing 747, 767, 777 and 787 zinakuwa assembled, zinaunganishwa kutengeneza ndege moja. Kwa hiyo Air Tanzania sasa hii ndege ipo katika hiyo field ya Boeing Everett Factory ambapo hapa our Payne wanasema kwamba ilikuwa inawekewa mafuta. Sasa kwa mujibu wa ratiba ni kwamba hii ndege itaingia nchini Tanzania mwezi ujao. Ni ndege kubwa sana kama nilivyosema, ambayo inachukua abiria 262. Ni maendeleo makubwa sana, na katika hayo mazungumzo Rais Dr. John Pombe Magufuli alisema, kwa hiyo ni waombe tu Watanzania wapende mali zao, kwa sababu wakati mwingine nikiangalia mitandao na magazeti ni ajabu, huwezi kuamini kama hao ni Watanzania. Unakuta wanasifia tu ndege za watu wengine na wanazibeza za kwao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa na sisi tutakuwa tunatembea kifua mbele kwa kuwa na ndege hili kubwa na kisasa aina ya Boeing 787-8 Dreamliner. Unaweza kuingia vile vile katika akaunti hiyo ya Twitter ya Payne Airport ni @MattCowboy, ambapo ndio utakutana na hiyo. Na nimeangalia hapa ni kwamba hii page Air Tanzania vile vile wanaifollow. Kwa hiyo ni page trusted, page ambayo inaaminika kabisa na ya kuwa na habari za uhakika. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.